Kama shangazi, udugu kama udugu. Unaikumbuka hii sura? Unaikumbuka hii sura?
Naikumbuka, nakumbuka.
Sasa ubaya ubwela. Sasa ubaya ubwela.
Ubaya ubwela tena.
Kama unaikumbuka, mimi leo nachoma.
Na wewe na usichome na wewe. Wewe kana unakuwa kana umbea usichome. Usichome.
Muuza vijola. Zenji Mombasa, Tanga. Aya, umepika nini hapo?
Leo. Leo wali nyama.
Sasa muda wa kula nataka ujenzie nyama hii.
Yaani kukujazia chakula na kujazia mnyama kiba. Na kutilia paka nyama zangu mimi hapa. Lakini usiseme, usije ukasema kwa mama hata kidogo. Umeelewa eh? Alafu nakula kama mchafu leo nikuogeshe Clara eh?
Jilambe.
Wewe. Bula nimekukuta hapa. Sasa wewe naomba unisikize kwa makini sana. Najua kila kinachoendelea hapa nyumbani. Sasa huo mdomo wako nitakuja kuuvuta siku ni utoe nitembee nao barabarani. Si unanielewa?
Faza, tula tili tala. Tula tili tala. Moto wa gesi uzimi kwa maji.
Nisikilize wewe. Unajua unaongea na babako hapa. Kwa angalia hayo maneno yako hayo unamwambia nani? Sawa wewe?
Ah, haujui kama mimi 32 eh? Mimi mchekelea. Nitakuchoma sasa hivi. Mwenyewe mwanao kichwa kibovu, kichwa changu kibuyu.
Sawa, mwanangu nisikilize. Si ndio maana nimekuja hapa ili tuongee vizuri au mimi na wewe. Kwani kuna shida hapo? Eh? Haya mambo ya kukaa na kuongea vizuri. Tunaelewana mimi na wewe ili ufunge. Maana wewe nakujua. Yaani wewe nyumba yako wewe ya bahati, yani muda wote maji yana
Zingatia mifumo sasa.
Mifumo gani tena mwanangu nizingatie?
So unajua mwanao sieleweki. Time yoyote domo yangu chelepe chele, chelepe chelepe sielewi. Kama unavyojua, kila ninachokitaka unipe kwa wakati.
Mwanangu usijali kuhusu hilo. Si unajua baba yako mzee kama kawaida. Yaani kuhusu tu udambuzi hivi unachotaka utapata kwa wakati. Wala usijali tu. Mimi kikubwa nachotaka wewe ufunge mdomo wako mwanangu, hilo tu. Ila kuhusu sijui nini nini unapata. Sasa nisikilize. Mimi nawahi kazini sasa hivi. Niambie unataka nini nikija nikuletee.
Chokoleti na ubuyu sema nini? Kizungua. Mimi chwa! Umu tu.
Haina shida, nitakuletea chokoleti kindoo kizima. Wala usijali mwanangu. Sawa eh?
Pita hivi. Kaingia kwenye mfumo. Kaingia kwenye mfumo. Kwanza hata sifagii nimegailisha.
Yaani wewe litoto bwana sio ukoje? Haya ndio matokeo ya kuyapata wewe haya. Babako anajipinda kukulipia ada milioni 2 unatuletea si kaa una haya udugu.
Bora hata mimi ungemwona huyo baba.
Kumbe babako alikuwa anapata gazilo.
Wewe hujaona mitihani yake.
Nimeiona wapi? Uliona kwa bibi yako ulivyoenda eh?
Bora kwanza hata mimi napata C. Huyo baba.
Umeacha kulisia akili za mama yako, umeenda kuchukua akili za ile tukunye matipwa tipwa. Mwenyewe ni kwa mtu wa kwanza mimi darasani. Umeenda kulisia akili za ile jitu nene.
Mbona wa kwanza?
Siku kenda kwa bibi yako muulize, mwambie mama alikuwa anapata nafasi gani darasani na atakusimulia magoli. Mimi nilikuwa napata ile za average za C. Unatoka nyumba nzuri, unaenda kutuletea C, au dugu hapo umezingua.
Umezingua wapi?
Umezingua udugu wangu. Alafu nimekumbuka. Kwani wewe na shangazi zako mna matatizo gani? Anakunyanyasa.
Maana mkipishana mnakata na macho kama wake wenza.
Mama, siku moja nitakuhadithia hadithi nzuri ya kusisimua. Hadi mwenyewe utasisimka yani.
Wewe unaijua kesho?
Kama kama umeona kidonda unasisimka.
Wewe tena. Hadithi hiyo sasa kusimulia hapa saa hizi ni kiai ya roho juu inapapatika na subiria hadithi. Kwani si unisimulie saa hizi? Una kazi gani ya kufanya saa hizi? Nini?
Ila mama, mimi nakwambia kuwa makini sana. Maana wahenga wanasema kidonda cha kichwa mkaguzi mkono.
Mbona sikuelewi na umekuwa muhenga siku hizi, wahenga wanasema, wahenga wanasema kidonda cha kichwa mkaguzi mkono. Mimi sikuelewi, nifungukie unaniweka njia panda unanipa maswali sikuelewi. Mtoto mamako nina mambo mengi kichwani. Nina stress za vikoba, stress za michezo, stress za shangazi yako anapita pita tu simuelewi, stress za baba yako anivuta siwaelewi. Funguka.
Nitakwambia tu hata usijali ndugu.
Diki, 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 mzee wa kuupiga mwingi. Naomba kujua hii takataka yako humu ndani kwangu inaondoka lini baba?
Sio siku nyingi mke wangu ataondoka, haina shida. Unajua hata namtafutia tafutia nauli.
Usiniambie sio siku nyingi sababu nilipa wiki hii. Leo wiki na siku ya nne namuona ona tu ndani anajipitisha pitisha, yani kashapata utawala. Ufanye fanye aondoke ndani mwangu.
Wangu na wewe.
Simtaki, nishamchoka. Na shida kukupiga busu mume wangu sebuleni, jikoni, na shida kukushika popote. Ukiuliza ni vipi mimi siwezi maisha hayo.
Wala usijali mke wangu anaondoka sio siku nyingi, ngoja nimtafutie tafutie nauli. Si unajua tena mambo yamebana bana mke wangu.
Nafanya aende.
Haina shida, lakini nilikuwa nimeongea naye akaniambia haina shida kaka, mimi nitafanya kazi zote za humu ndani, nitakuwa kama mfanyakazi na msinilipe hata 100.
Wewe usiniambie.
Nikamwambia haina shida.
Huku tu mambo ya huku tu. Fadhali. Shajipata dada kazi wa bure. Mbona ataisoma? Nitamnyoosha ndugu yako.
Sasa so mkomoe na wewe mwenzio.
Baba we, hapa kwangu. Akiona anakomolewa mlango wazi ule, aende. Na kuanzia sasa hivi nilikuwa tu ninasema ngoja nivumilie hii wiki moja mume wangu nisikupe mahaba popote zaidi ya chumbani, kwa sababu kuna elfu 10 anataka kukaa. Anakuwa dada wa kazi wa bure. Roho yake ishikilie. Maana hata nikikuta umekaa pale nakuja na kulalia pale pale. Nini sasa?
Ah, hamna.
Ah, shwazi. Ah, nimezoea. Kama mimi mbona kama nilikwambia mimi hao nishawazoea. Kwa hiyo hata kule kwetu ndugu zangu kuna wale wawili, mmoja Salama mwingine Mwanzani. Wana midomo. Hii. Lakini aka na kana sasa ndashinda kukaa na mtu baki.
Ana midomo sana kushinda kukaa nao.
Midomo kule lakini wao siku usijali, yani nishazoea. Kwa hata wanipi shida, sio mtoto sio mtu mzima.
Baba we, simama. Hujanisikia?
Mke wangu tena. Uone hapa nipo na babako lakini.
Baba we. Hapa ngeni nyumbani kwangu. Fanya nibusu nataka niwahi. Mbona nibusu kama unaiba? Kwani mimi si mkeo wewe au?
Sawa, haina shida mke wangu. Ila unajua niko na dada tena hapa ndo maana.
Haya. Kwa dada yako mimi ndo usinipige busu kwa sababu dada yako nimemuita hapa kwangu.
Basi imeisha.
Haya hapa. Haya. Naenda vikoba.
Sawa.
Narudi muda si mrefu.
Haina shida mke wangu.
Bibie. Natoka. Mama mwenye nyumba yangu. Jikoni. Nikirudi ngoto pameeleweka. Kwenye friji mle kuna kile kisavu kilichoblendiwa jana ndio upike. Nyama zangu zote kama zilivyo ndio kumpikia mume wangu mwenyewe. Pika kile kisavu, utasonga kwa utakula na mtoto. Utakocha mume wangu anakuja kupika mwenyewe. Umeelewa? Haya, bye, kwa heri.
Ah, bye, kwa heri. Sasa sikiliza. Washaondoka sasa ndio muda huu. Sawa?